Asante Mheshimiwa Baba Levo. Mheshimiwa Baba Levo ni jina lake rasmi ambayo tumethibitisha amelifanyia kiapo.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili madogo ya nyongeza. Swali langu la kwanza
Swali, Mheshimiwa, ni swali moja tu.
moja. Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba majibu kutoka kwa serikali kuhusiana na barabara ya Kasulu Road. Barabara ambayo itakwenda kuwasaidia wananchi wa kata kama Machinjioni, Rubuga, Kagera pamoja na kata ya Majengo. Barabara iliyopo sasa hivi inawalazimisha wananchi hawa wakitaka kwenda kwenye kata zao lazima wafike mjini alafu warudi nyuma. Ikijengwa barabara hii ya Kasulu Road kuanzia pale Msimba kuelekea Ujiji itasaidia wananchi hawa wasiingie mjini, wapate shortcut ya kwenda kwenye makazi yao. Asante.
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa mbunge Baba Levo, mbunge wa Kigoma mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tuna wakala mbili, wakala wa barabara na wakala wa barabara TANROADS na TARURA. Mheshimiwa mbunge, barabara tunazozijenga sisi ni kuanzia Ujiji hadi Kigoma mjini, lakini Mwanga kwenda Mwandiga pale kwenye sanamu ya Sokwe kwenda Simbo na kwenda Mwandiga. Hizi barabara zingine Mheshimiwa Spika, tutahakikisha kwamba tunawasiliana na wenzetu wa TARURA ili kuhakikisha kwamba hizo barabara zinajengwa na wananchi wasipate changamoto kama alivyozielezea Mheshimiwa mbunge. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Matiko.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Barabara ambayo inaanzia Kipreft inaenda mpaka Mogabiri yenye kipande cha takribani kilomita 9.3 iliyopo Tarime mjini imeharibika sana kiasi cha kupelekea ajali mbaya sana, wakati mwingine vifo. Lakini kwa sababu tayari mkandarasi yupo na yupo tayari kuanza kazi, anasubiria tu malipo ya awali. Serikali haioni kwamba kuna umuhimu kwa kupeleka fedha hizi ambazo ni takribani bilioni 9, bilioni 7.9 ili barabara hii iweze kutengenezwa, iweze kuunganishwa na ile barabara ambayo inaenda mpaka Nyamwaga ambayo tayari imeshakamilika?
Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nikubaliane na Mheshimiwa mbunge kwamba kipande hicho ni kweli kimeharibika, kilikuwa na lami, lakini barabara ilitangazwa yote, ilibidi tuanze mbele ili tuweze kuja kufumua baadaye kipande hiki ambacho amekiongelea Mheshimiwa mbunge. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunajua kwamba hatuwezi tukatoka na barabara ya vumbi kutoka Tarime alafu tukaenda kuipata lami mbele. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali tunaandaa malipo ili mkandarasi aweze kulipwa na kuianza kuikarabati, ambayo ni sana kuijenga upya hiyo barabara ambayo ina kilomita zaidi ya kilomita 9. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, tunaendelea. Mheshimiwa Doto Jason Bahemu, mbunge wa Ngara.
Mheshimiwa Spika, ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara ya Nyakahura Rulenge hadi Murugarama yenye urefu wa kilomita 85.6 unatekelezwa kwa awamu kulingana na upatikanaji wa fedha. Kwa sasa maandalizi kwa ajili ya ujenzi kwa kiwango cha lami kuanzia Keza yanaendelea, ambapo tayari mkandarasi amepatikana na taratibu za malipo ya awali zinaendelea ili aweze kuanza kazi. Mara baada ya taratibu za malipo ya awali kukamilika, kazi za ujenzi zitaanza. Kwa sehemu iliyobaki, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya kuijenga barabara yote. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Doto.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza, na namshukuru vile vile Mheshimiwa Waziri kwa majibu mazuri ya serikali. Lakini Mheshimiwa Spika, majibu kama haya sio mara ya kwanza kuyasikia hapa bungeni, kwa sababu mwaka jana mwezi wa 4 wakati Mheshimiwa Waziri akijibu swali la mbunge aliyepita jimbo la Ngara alisema kwamba serikali ilikuwa tayari katika hatua za mwisho za kumlipa mkandarasi ili kazi iweze kuanza kufanyika. Lakini sasa leo majibu ni kama yale yale ya mwaka jana. Ningependa kupata kauli ya serikali Ni lini sasa kazi rasmi ya ujenzi itakwenda kuanza? Na je, katika eneo la Keza ambalo amesema ndio ujenzi utaanza, je, wanaanza kutoka Keza kwenda Nyakahura au Keza kwenda Murugarama, kwa sababu Keza ni katikati? Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kumjibu Mheshimiwa mbunge maswali yake mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, miradi yetu inachukua muda mrefu na ndio maana bado hatujasimamisha, tunaendelea na utaratibu wa kuijenga, na kama nilivyosema kwamba barabara hiyo itajengwa, itaendelea kujengwa na bajeti yake imeshakamilika, ndio maana tayari tumeshapata mkandarasi. Na barabara hiyo tutajenga kuanzia Keza kwenda Nyakahura kwa hatua ya kwanza, wakati tutasubiri loti ya pili kutoka Keza Rulenge kwenda Murugarama. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Ezra.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Barabara hii inayoongelewa na mbunge wa Ngara inaunganisha jimbo la Biharamulo na jimbo la Ngara. Kwa Nyakahura iko kwangu, lakini baadhi ya wananchi waliosimamisha shughuli zao kupisha ujenzi wa barabara hii hajalipwa fidia mpaka sasa. Sasa nataka kujua kauli ya serikali. Mna mpango wa kujenga bila kulipa fidia au plani ya fidia ni miongoni mwa hiyo process ya kujenga, ili wananchi wangu wanaofuatilia hapa waweze kujua ni lini wanapisha, waache shughuli zao za maendeleo waweze kuwapisha mjenge hiyo barabara. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, serikali ya awamu ya sita haiwezi ikabomoa nyumba za wananchi kabla ya kuifidia. Niwahakikishie Mheshimiwa mbunge, pale tutakapoanza kuijenga ni pale ambapo tumelipa fidia kwa wananchi ambao wanastahili fidia kwa mujibu wa sheria. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Kija. Mheshimiwa Kija.
Asante Mheshimiwa Spika, nami niulize swali moja kwa waziri. Mheshimiwa Waziri, lini barabara ya Stamiko kwenda CCM hadi Ushirombo itajengwa kwa kiwango cha lami ili kuondoa adha ya wananchi, kwa sababu barabara ilishaandaliwa katika mfumo wa kuwekewa lami, lakini sasa hadi leo haijawahi kujengewa lami na watu walibomolewa nyumba kusogea ili kupisha ujenzi wa barabara hiyo kwa kiwango cha lami. Je, ni lini serikali itaamua kujenga kutoka Stamiko kwenda CCM hadi Ushirombo kwa kiwango cha lami ili kuondoa vumbi na kero inayowapata wananchi wa jimbo la Katoro? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tutashirikiana na wenzetu wa TARURA kama serikali kuhakikisha kwamba kama tayari wameshabomolewa watu mpango utakuwa upo, lakini tutashirikiana na wenzetu wa TARURA kuhakikisha kwamba hiyo barabara inajengwa. Kwa sisi TANROADS barabara yetu ni kutokea Ushirombo kuja, Mheshimiwa Spika, kuja Katoro, ile barabara kubwa ambayo ndio tunashughulikia. Hiyo barabara nyingine Mheshimiwa Spika, tutaongea na wenzetu wa TAMISEMI kupitia TARURA tuone wamefikia hatua gani. Ama baada ya hapa Mheshimiwa mbunge, ni kuombe tuje tukae tuone ni barabara hipi hasa unayoisemea. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Shonza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Naomba kufahamu ni lini serikali itakamilisha rasmi taratibu za awali ambazo zimesuasua kwa muda mrefu ili ujenzi wa barabara ya Mlowo Kamsamba uweze kuendelea. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, barabara aliyoitaja tulishapata mkandarasi na bahati nzuri siku za karibuni Mheshimiwa Waziri Mkuu alitembelea na alitoa maelekezo mahususi kwa Wizara ya Ujenzi kuhakikisha kwamba mkandarasi yule ambaye anatakiwa kulipwa bilioni 3.7 ziweze kutafutwa, na tayari wizara imeshaanza kutafuta hizo fedha kama ilivyokuwa maelekezo mahususi ili barabara hiyo ianze kujengwa kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Kilimo. Mheshimiwa Neema Mwandabila.
Kwa naibu waziri wa kilimo, na ahadi yangu kwake ni siku zote tu kazi itaendelea na tutaifanya kwa uaminifu. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kutenga fedha ili kuwezesha mfuko wa pembejeo za kilimo Kupata fedha za uendeshaji na mitaji kwa wakulima, hususan vijana na wanawake. Katika mwaka wa fedha 2024/25 serikali iliidhinishiwa na Bunge shilingi bilioni 10 kwa ajili ya utoaji wa mikopo kwa vijana na wanawake. Vile vile katika mwaka wa fedha 2025/26 serikali